Kwa lengo la kusaidia utekelezaji wa sera, sheria na kanuni husika, serikali imeona umuhimu wa kutoa elimu kwa umma juu ya uwepo wa sera na sheria na kanuni za huduma ndogo za fedha kwa kuandaa mpango wa elimu kwa umma. Mpango huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, mnamo tarehe 13 Disemba mwaka jana, mwaka 2019. Lengo la mpango huu ni kuwapa umma uelewa wa umuhimu wa mambo yafuatayo. Moja, uelewa wa sera ya taifa ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017. Pili, uelewa wa masharti yaliyopo kwenye sheria ya huduma ndogo za fedha mwaka 2013 18 pamoja na kanuni zake ili kurahisisha utekelezaji. Tatu, uelewa wa pamoja kuhusu sekta ndogo za fedha pamoja na kuwajulisha wadau na umma kwa ujumla wajibu na majukumu katika utekelezaji wa sera na sheria ya huduma ndogo za fedha. Na nne ni kutoa elimu juu ya fursa mbalimbali zilizoainishwa kwenye sera, sheria na kanuni hizo. Ni matarajio yangu kwamba utekelezaji wa mpango huu utaleta matokeo chanya, ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa usimamizi na uendeshaji wa sekta ndogo ya fedha, pamoja na kuwa na sekta ya fedha iliyoendelevu na yenye kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu ili kuweza kupunguza umaskini kwa wananchi. Ndugu wahariri, serikali inatambua mchango wa vyombo vya habari pamoja na kazi kubwa mnayoifanya katika kuhabarisha, kuelimisha na kuiburudisha jamii. Hivyo basi, kupitia kikao hiki tunaomba sana ushirikiano wenu wa dhati kabisa ili ujumbe wa kuboresha sekta ya huduma ndogo za fedha uwafikie wananchi kwa lengo la kuwawezesha kutumia huduma ndogo za fedha ili hatimaye iweze kuchangia katika kupunguza umaskini.
Sekta ndogo ya fedha imepitia changamoto nyingi ambazo zimesababisha serikali kupitia Wizara ya Fedha kufanya mapitio ya Sera ya Taifa ya Huduma Ndogo za Fedha ya mwaka 2000 kwa kutunga Sera ya Taifa ya Huduma Ndogo za Fedha ya mwaka 2017 pamoja na mkakati wa utekelezaji wake. Aidha, lengo la kutekeleza sera hiyo ni serikali iliweza kutunga sheria ya mwaka 2018 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019. Lengo la kuwepo kwa sera, sheria na kanuni hizo ni kuweka mazingira wezeshi ya usimamizi na uendelezaji wa sekta ndogo ya fedha nchini ili kuondoa changamoto mbalimbali zilizokuwepo katika sekta hii. Ndugu mgeni rasmi, lengo la siku hii ya leo ni kutekelezaji wa mkakati wa serikali wa kutoa elimu ya umma nchi nzima kuhusu sera, sheria na kanuni za sekta ndogo ya fedha na tunaanza kwa habari hapa nchini. Hatua hii itasaidia pamoja na mambo mengine kurahisisha utekelezaji wake kwa makundi mbalimbali katika sekta ndogo ya fedha. Ndugu mgeni rasmi, semina hii imeandaliwa kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Benki Kuu ya Tanzania, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha FSDT. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru waandaaji wa semina hii muhimu kwa kufanya kazi kwa juhudi na weledi.
Katika miaka 15 tangu kuundwa kwetu FSDT, tumedhamini na kuwezesha miradi mbalimbali ikiwemo kuwezesha huduma mbalimbali za kifedha zikiwemo benki za kijamii, community banks, vikundi vya kifedha vya kijamii mbalimbali katika maeneo mbalimbali Tanzania hii, mifumo ya malipo kupitia mitandao haswa, kuunganisha vyama vya ushirika vya wakulima na huduma mbalimbali za kifedha hata ikiwemo bima za afya na bima za mbalimbali pamoja na malipo kwa wakulima. Ndugu mgeni rasmi, FSTT ni mdau mkubwa na wa muda mrefu wa huduma ndogo za kifedha, kwa kutambua kwamba huduma hizi ndio zinafikia Watanzania walio wengi. Tumekuwa mdau wa Wizara ya Fedha na Mipango kwenye mchakato huu tangu kupitia sera ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2004 mpaka kuzinduliwa kwa sera hiyo na kuzinduliwa kwa sheria ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2018. Ili kusaidia upatikanaji wa huduma hizi muhimu kwa jamii ya leo, FSTT vilevile tumeona umuhimu wa kutoa elimu kwa umma kuhusu mabadiliko haya na kusaidia kuhamasisha wale watoa huduma, hususan wakopeshaji na vikundi, wafanye yale mambo muhimu ili waweze kupata leseni au kusajiliwa kwa mujibu wa sheria na kanuni.
Tungependa kuwashukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango kwa kutuandalia semina hii ya siku mbili ambayo kwayo itatuwezesha sisi kama wahariri na waandishi wa habari kufahamu kuhusu hii sera ya fedha ya huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo katika hilo tunawashukuru sana. Ukiwaelimisha waandishi wa habari au wahariri wakaelewa kwa undani kile ambacho unataka kifike kwa walio wengi, basi ni nafasi nzuri wao wakapata elimu hiyo kwa ufasaha na kwa usahihi.